Ndugu zangu wa Tanzania, nimekuja kwenu mimi kama Mtanzania mwenzenu na mtu anayependa maendeleo. Kwa kiujumla, nimekuja hapa kwenu, nataka tuzungumze sisi kama Watanzania, kubwa na hasa kuhusu mkataba tulioingia sisi kama nchi na kampuni ya DP World kuhusu bandari yetu ya Tanzania. Mimi ningependa kwanza kutoa ushauri, lakini pia kusahihisha baadhi ya mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni, hasa hasa ni hili kubwa ambalo watu wanazungumza kuhusu mkataba wetu na DP World, lakini wakizungumzia kuhusu masuala ya Uzanzibari na Utanganyika. Mimi naomba kwanza hili swala ningependa watu wasilizungumze kabisa, kwa sababu sio vizuri kuonyesha mgawanyiko wetu sisi na Wazanzibari, sisi Watanganyika na Wazanzibari, kwa sababu wote ni Watanzania. Nimeona watu wengi sana wakiwa na comment kwamba Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Dokta na chifu wetu Chifu Hangaya kwamba anataka kuuza nchi, hasa kwa kuiuza bandari yetu ya Dar es Salaam. Mimi nasema hichi kitu sio sawa na hakipaswi kabisa kuzungumza, kwa sababu mwisho wa siku nafika hatua mimi naona kabisa mpaka mnamkosea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anatupenda sana sisi kama Watanzania na wote anatupenda, Wazanzibari na Watanganyika kwa ujumla wetu sisi wote ni Tanzania. Mama anatupenda wote. Masuala ya kusema mama kwa sababu ni Mzanzibari basi ameidhinisha mkataba si kweli. Kwa sababu mama angekuwa hatupendi sisi kama Watanzania, kuna mambo mengine mengine yaliyotokea hapa katikati, mama aliyofanya kuyaacha na mambo mengine kuendelea, mama kaachia kila kitu. Na mama angekuwa na nia mbaya ya kufanya kuuza hiyo bandari na mambo mengine, huu mkataba usingekuwa public hata siku moja. Mimi nashangaa kuna wengine wanasheria wakongwe kabisa wako vizuri, wanaongea mambo mengine ukisikiliza unafika mbali sana. Sasa mimi niombe wa Tanzania, kabla sijaendea kwenye mada kabisa, naomba niombe wa Tanzania, haya mambo mengine tusimtafutie mtu ubaya wala kumfundisha mtu tabia mbaya. Hii kauli nimerudia sana. Ni miaka miwili mitatu tu nyuma nimetoka hapo, hata mlikuwa mwezi mkazungumza kitu kama hichi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais angekuwa na nia mbaya yoyote ya kuuza bandari yetu na kutuuza sisi kama Watanzania, asingeweza kuweka mkataba public na watu wakasoma na wakatoa comment. Ni miaka miwili nyuma tu hapo ingetokea swala kama hili, lilikuwa ameshakamatwa watu wote na kuletewa shida. Hilo ni kitu ambacho hakifichiki, hatupaswi kusahau. Sasa huyu mama amekuja, anawapenda Watanzania, anataka tufike mbali, anajaribu kuangalia ni wapi tutatafuta kodi, tutapata wapi kodi ili tu maendeleo ya nchi kama iendelee kupiga hatua na tupate maendeleo makubwa zaidi, tusitegemee kitu kimoja tu kwenye makodi mengine mengine huko matozo na mambo mengine. Hili swala la bandari liko vizuri sana. Huu mkataba wa sisi na wao wa DP World uko vizuri sana. Hii kampuni, mimi nashindwa kuelewa ni kwa nini watu mnapata wasiwasi na hii kampuni ya DP World. Hii kampuni ya DP World ni kubwa sana. Hii kampuni imefanya na mataifa makubwa ambayo yalishaendelea. Imefanya kazi na makampuni makubwa sana ambayo yameshaendelea. Sisi vinchi vidogo vidogo hivi kama hichi kinchi cha kwetu ambacho ni kidogo sana, tupo kwenye maendeleo, yani hatujafika hata hatua ile kwamba tumefikia sasa huu ni uchumi, tumefikia uchumi ule mkubwa. Tupo uchumi wa kati, tuko kwenye nchi ambazo zinaendelea. Tunapata kampuni kubwa kama hii DP World inakuja kuwekeza kwenye bandari yetu, watu mnaipiga vita. Yaani nashindwa kuelewa. Kuna mwanasheria mmoja nimemsikia kutoka Mbeya hapo anaongea mpaka unamsikiliza. Lakini naona kuna watu ambao wanawatumia hawa watu ili kupotosha hili jambo kuonekana kama Mheshimiwa Rais kuna kitu amekikosa. Lakini naona kabisa ni kuna watu wana maslahi na kampuni ambayo iko sasa inaendelea kushughulikia hii bandari yetu, wana maslahi nayo, alafu wana maslahi nayo mapana, hasa hasa kuhusu ushushaji wa makontena. Kwa mfano, kuna nchi nyingi sana ambazo zilikuwa zinapitia kwenye bandari yetu, kama kuna nchi kama Kongo, kuna nchi kama Zimbabwe. Sio uongo wala sio kitu ambacho kinafichika. Leti ya nchi jirani za kwetu zinazokaribiana na sisi zimepungua kwa ukubwa sana, kwa wingi sana, hasa kushusha mizigo kwa kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa sababu hizo tu za ucheleweshaji wa mizigo, changamoto zimekuwa nyingi sana. Rate ya kushusha zile container, unakuta mtu ameshusha container moja hapa, kaagiza mzigo container moja, lakini inachukua mpaka mwezi mzima sometime hajapata mzigo wake. Sasa DP World akija hapa, haya mambo yote yataboresha. Sasa kuna watu walikuwa wanafaidika na hicho kitendo. Storage zilikuwa zinatokea za kutosha, mpaka kafikia hatua wa Kongo wameondoka, wa Zimbabwe wameondoka. Ni wachache sana ambao wanashusha mzigo kwa kutumia bandari yetu ya Dar es Salaam. Wamehama kabisa. Mtu anaona bora aende bandari ya Kenya kuliko bandari yetu akatumia, kwa sababu anajua kuna changamoto nyingi, vikwazo ni vingi sana. Pia DP World watarekebisha mambo yote, atakuwa vizuri.
Kwa hiyo kwanza kiuchumi, kwanza tutapata kodi kubwa sana, lakini pili tutapata, yani wafanyabiashara wadogo wadogo hawa huku wengine watafaidika. Kwa mfano, rate ya Wakongo kutoka bandari ya Dar es Salaam kuelekea Kongo, kuelekea Zimbabwe, kipindi cha nyuma walikuwa ni wengi sana, kipindi kwamba ikapelekea unakuta gari zinatoka zaidi ya gari 700 mpaka 800 zinatoka bandari ya Dar es Salaam na mizigo zinapeleka Kongo kwa kupitia bandari ya Dar es Salaam. Hiyo gari moja ikipita, dereva atalala leo gesti, wa gesti ambayo yuko Morogoro atapata faida. Dereva atatembea, atafika zake Iringa, atanunua nyanya, atanunua mchele kwa ajili ya matumizi ya nyumbani huko. Mama wa mchele atapata faida. Dereva atatembea, atafika sehemu, atanunua mkaa, atanunua nini, yule wa mkaa atapata faida. Kwa mzunguko wa pesa utakuwa ni mkubwa. Naona kwa wafanyabiashara hawa wadogo wadogo wataona faida mbele kubwa sana ya DP World watakavyokuja kuinvest katika bandari yetu kulikoni hawa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo mimi naona kabisa wazi hapa hawa wafanyabiashara wakubwa kuna changamoto wanaona watazipata baada ya bandari yetu kubadilishwa, kupata huu mzabuni mpya wa kuendeleza bandari yetu, kuna changamoto watazipata. Kwa hiyo wana maslahi yao binafsi, ndio maana wanaweka msisitizo na kuandaa watu wengi kupinga hili swala ili kuonekana halipo vizuri na halijakaa sawa sawa. Sasa hivi tu tuko appendix 1, tunazungumza kuhusu namna ya uwekezaji wa hii bandari itakavyokuwa, ramani itakaaje kaaje, wapi na wapi watawekeza, ili tuone baada ya kumaliza wao ndio tutaona muda sasa time yetu itakuwa ni lini. Kwa hiyo mkataba huyu ni mwanzo tu, imewekwa mkataba wa mwanzo watu wapate kuona kinachoendelea. Lakini watu nashangaa wengine ni wanasheria wanatambua vizuri kuhusu taratibu za mikataba na nini, naona wanapiga piga kelele tu, lakini wengi wao tumejaribu kuwafuatilia, tunaona kuna watu wanatumiwa makusudi kabisa na watu wengine ambao wana maslahi mapana na hii kitu. Kuna watu pale wanajua kabisa akishaingia DP World hapo hawatopata pesa, wana mambo yao wanayofanya. Hizi stories zinazotokea tokea, kuna watu wanapata pesa huko, watu wanapata dola 2000 3000 mpaka tunajua. Kwa hawa watu wanajaribu kutumia watu ili kuonekana hili swala la sisi na DP World lina shida, lakini swala kimsingi mimi mkataba nimefuata vizuri, na mkataba huo nimewatafsiria kwa Kiswahili vizuri kabisa na nimeuposti kwenye peji yangu hapo, mtausoma vizuri. Ambao mlikuwa mna shida kidogo ya kusoma Kiingereza, nimeutafsiri kwa Kiswahili, msome vizuri na muelewe kidogo, mtaweza kupata kitu cha kuoja. Ni masuala ya kucheleweshana tu muda. Wenzetu wanatucheka. Mimi naongea na mtu, nina rafiki zangu wako Marekani, nina rafiki zangu wako Kenya, wananipigia simu, wanazungumza, wasema Tanzania kuna shida gani? Wanajua watu wanaotumia bandari, wanajua changamoto wanazozipata. Sasa wanajua kabisa akija DP World mambo yao yataenda vizuri na biashara zitaenda vizuri. Sasa kuna watu ambao wananufaika. Kuna kampuni ngapi zimeingia pale, zipo pale bandarini kwetu, hatuzisemi. Zimekaa miaka mingi sana, hakuna mtu anayesema. Lakini why DP World? Mmetengeneza vi-emoji, mmetengeneza mabango. Mimi nashindwa kuelewa kabisa. Huyu mtu alikuwa na nia mbaya na sisi, hata mambo mengine asingeyaruhusu. Mtu anakuwaje na nia mbaya, ameruhusu katiba mpya iendelee, mchakato wa katiba mpya uendelee? Ni mtu mbaya kweli huyu kwetu. Toeni maoni kwa staha, toeni maoni bila kupotosha. Kama kuna sehemu hamjaelewa, ulizeni, mtapewa maelekezo. Kuna mwanasheria wa serikali yupo atatoa maelekezo, lakini haya mambo ya kugombeza na kutukana matusi na kupotosha watu na nini, kuonekana hili swala la bandari kama kuna nchi inauzwa, hakuna mtu anaweza kauza nchi hata siku moja. Wote tunajua bandari yetu ndio kitovu cha usalama wetu wa nchi na Tanzania. Mheshimiwa Rais hayuko tayari kufanya pale, patabaki pana kila taasisi, pamoja na kuwapa DP World waendelee kuongoza hiyo bandari yetu na kuendelea kuinvest. Pana kila taasisi pale, pana TRA, pana watu wa mifugo, pana watu wa kila aina, kuna kila idara itakapo pale na itaendelea kufanya kazi kama kawaida. Haiwezekani hata siku moja. Kuna Dr. Tulia pale, mwalimu wangu wa sheria na ni mwanasheria, ni mwanasheria mbali na kuwa naibu spika, lakini ni mwanasheria, amesoma sheria. Hawezi akaruhusu mambo kama haya yakapitishwa hivi hivi. Hapana, haya mambo yameangaliwa vizuri. Ndio maana tunasema mtu wa kuongea haongee, wa kutoa ushauri atoe. Kama kuna sehemu hamjaelewa uliza, mtajibiwa, lakini sio kupotosha wananchi na kutukana. Mnafika hatua mbali kabisa na kumtukana Mheshimiwa Rais. Jamani, nawasihi tena, msimfundishe mama tabia mbaya. Mheshimiwa Rais bado ana power ile ile kama alikuwa nao marais wengine wote waliopita. Lakini mkiona mtu ame cool down na kuacha mambo yote yaende, kila mtu ana uhuru wa kuongea ongee. Ndio maana ameacha. Kuna wengine wanafungua kesi, lakini hamuona kuna jambo lolote limetokea. Hakuna mtu anayebuguziwa na kesi itaendelea, itasikilizwa mpaka itafika mwisho, mpaka tupate mwafaka. Huyo mtu ni mbaya. Mnasubutu vipi kusema kama ni mbaya?
Mama ni mtu mzuri, ndio maana anapenda Watanzania wake, anapenda nchi yake, ameamua kufanya yote mambo yote kwa open. Lakini mtu ambaye ni mbaya, kama kungekuwa kuna chembe chembe zozote za ubaya wa kuuza bandari yetu, mama asingeweza kuruhusu mkataba uonekane public, usingeonekana na hakuna chochote hapo mngefanya. Power alionao Mheshimiwa Rais ndio alionao marais wote waliopita mpaka leo nao mwenyewe. Maana katiba tunatumia ni ile ile, haijabadilishwa. Alikuwa anaweza kufanya kitu chochote na hakuna mtu yote ambaye angeongea. Lakini nataka kuuliza hata maswali, jamani, mtu mwenye nia mbaya anaweza kufanya vitu kama hivi? No, huyu mtu ana nia mbaya. Hana nia mbaya, ametoa watu wote karibia wote watu wa upinzani. Na mpaka nashangaa kuna viongozi wengine wa upinzani wanazungumza kwamba mama ana nia mbaya. Jamani, Mheshimiwa Rais ameruhusu mchakato wa katiba mpya uendelee. Angekuwa na nia mbaya asingeruhusu haya mambo. Kuna wabunge wastaafu wa vyama vipinzani, kuna Wachadema, kuna ACT, kuna wanachama wa vyama vingine, wengine tunawafahamu wako mitaani mpaka leo. Walikuwa wameshikiliwa kwa kesi kadhaa kadhaa. Lakini huyo mama mnayemsema ana roho mbaya ndo aliyeachia watu wote wawe free. Toa watu wote, watu wote wametolewa magerezani, watu wote wametolewa vituo vya polisi, wako mtaani. Lengo na makusudi tuungane sisi kama nchi, kuungana pamoja. Lazima tutawavutia watu wengi watakuja kupitia bandari yetu. Hii bandari yetu itatufaidisha sana, tutaongezeka pato taifa, tutaongezeka hata mambo mengine mengine haya kupata kodi, tunaweza tukaangalia tukapata kodi pale kubwa. Kuna vyanzo vingine vya kodi vitavunjwa kwa sababu tutapata kodi kubwa kule. Kwa kuna manufaa makubwa sana ya kuleta wa DP World. Kwa hiyo mimi nawaambia Watanzania, hii wasiwasi wa DP World mngeondoa kabisa kichwani kwenu. Hii kampuni kubwa, kuna watu wanatamani hata DP World. Mimi na marafiki wengi wako Marekani, wako Uingereza, kuna wengine wako Kenya, wanapiga simu, wanashangaa, wanasema Tanzania wako vipi? Na nashangaa wengine wanaopiga kelele sana, hata bandari hajatumia, hata bandari yetu ya Tanzania hawajaona hata changamoto. Kuna watu wamekaa wanaona changamoto pale, ni kero, bandari kwetu ni kero. Wakija hapa tutatoa kero zote. Watu wanatushangaa, tumepata bahati ya hawa DP World, lakini watu wanajaribu kuwakejeli na kuona watu hawafai. Kuna watu wanatamani hata DP World waendelee wakawekeze kwenye nchi yao. Hawa DP World ni wakubwa, wamefanya hii kampuni ni kubwa, imefanya na nchi kubwa sana ambazo zimeshaendelea huko miaka ya 70, ya 80, ya 70. Sisi ni kinchi kidogo sana kinaendelea. Tunajaribu kuleta wawekezaji na watu wanajaribu kuwapinga. No, hii sio sawa sawa. Na tunajua tumefanya vetting, tunajua tumefanya kitu, tumefanya research, tunajua tumefanya investigation, tunajua kuna watu wako hapo wanajaribu, wanaona kabisa wakiingia DP World mkate wao utaondoka. Sasa wanatumia kila nguvu kutafuta waandishi wa habari, kutafuta watu wa kuzungumza, lengo na makusudi ionekane huu mkataba haufai, ili tu serikali isifanikishe azima yake. Lakini mimi nawaambia Tanzania, nawahakikishia muwe na imani na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hawezi akafanya kitu kama hicho kibaya cha kuenda kuuza bandari yetu, kuenda kuuza nchi yetu. No. Mheshimiwa Rais anaipenda Tanzania, anajua vizuri na ni mtu wa haki. Na kama mnavyojua watu wa Zanzibar always wanazungumza. Watu wanaotokea Zanzibar, wanaotokea Tanzania visiwani, wengi wao wanapenda haki, hawapendi mtu kuonewa. Mheshimiwa Rais ni mtu anatokea kule, anajua vizuri masuala ya haki, anajua vizuri, hawezi akafanya ujinga kama huo mnaozungumza. No, anawashauri wengi, ana manaibu waziri na mawaziri na wabunge zaidi ya 300 ambao wanaweza kumshauri. Kwa hiyo swala mimi naona liko clear. Nawaomba sana Watanzania wote tuwe kitu kimoja, hasa tumunge mkono Mheshimiwa Rais katika swala lake hili na mkataba upite bila changamoto yoyote. Tutaendelea kupeana elimu na mwenye swali yote anauliza hapo, lakini pia nimewatafsiria mkataba. Ule mkataba ulikuwa ni kwa Kiingereza, nimeutafsiri kwa Kiswahili na nimeweka kwenye peji yangu hapo, mtausoma, mpitie vizuri taratibu ili muelewe. Bado tuna safari ndefu. Hii ilikuwa ni appendix 1 inazungumzia kuhusu namna ya kuingia mkataba na kusaini. Kuna mkataba unaendelea, kuna appendix 2 mpaka 4 itazungumza. Sababu bado hatujajua gate 1 watarekebisha vipi. Wanapomaliza ndio tunajua sasa katika hicho walichokiinvest hapa kwetu, mashine walizoleta watatumia muda gani, ndio tunamalizia hicho kitu. Kwa hiyo swala lingine imewekwa, yapo hayo mambo yatawekwa public kama ilivyowekwa mkataba mwanzoni, uliwekwa public watu wasome na muwe open, utawekwa tena public. Mtu ambaye ana nia mbaya hawezi akachukua mkataba huu ambao anajua ana nia mbaya akaweka public watu wasome. Sio rahisi, sio rahisi mtu kuweka mkataba. Kama kuna nia ovu yote ingekuwa inaendelea, hakuna, sio Mheshimiwa Rais wala mtu yote kuchukua mkataba na kuweka public kama kuna nia ovu. Kwa sababu hakuna nia ovu, ndio maana mkataba umewekwa public ila kila mtu aujadili na mtoe maoni yenu. Sasa nashangaa tu mpaka mnafikia hatua kumtukana. Jamani, msimfundishe mtu tabia mbaya. Power alionao Mheshimiwa Rais ni ile ile alikuwa nao marais wote waliopita. Katiba yetu bado haijabadilishwa, katiba yetu ni ile ile. Kwa hiyo nataka kuwasihi tu, power alionao Mheshimiwa Rais ni ile ile walikuwa na marais wote waliopita. Kwa hiyo mkiona Mheshimiwa Rais anawasikia, anaona mnachosema, lakini amecool down, anajaribu kuwasikiliza, huyo mtu hana roho mbaya. Ni ana nia nzuri na ana roho nzuri na Watanzania wote kwa ujumla.
Masuala ya Uzanzibari na Utanganyika yasitutenganishe, na sio vizuri kuyazungumzia kwa sababu Rais ametokea upande wa Zanzibar. No, angekuwa ana roho mbaya asingefanya, asingekaa kimya, hata mambo mengine asingeyaruhusu yaendelee kufanyika. Lakini huyu mtu ana roho nzuri na anatupenda Tanzania wote. Mimi naomba na kuwasihi Tanzania wote, vyama vyote tuungane na Mheshimiwa Rais ili swala liendelee kuisha na kumalizika.